Habari zako mpenzi mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka kwenye mamlaka ya hewa hapa Uganda. Hali ya mvua mpaka ilipotimia saa 3 asubuhi ya leo, hii ndio baadhi ya vituo ambavyo visashisho hali ya mvua. Gulu pamenyesheka 37 kwenyewe, Masindi pamenyesheka 25 kwenyewe, lakini katika Kabale pamenyesheka 13.7, Mbarara 12.2. Siku imeanzia leo na mawingu mazito katika ziwa Kyoga kama inaonekanavyo kwenyewe hadi magharibi, pia Suheri kwenyewe na pia katika jamii ziliyopo tofauti katika nyadundo za ziwa Victoria kama inaonekanavyo kwenyewe. Lakini katika nyakati za alasiri leo hali imezoreshwa na picha za ngetu tuonyesha mawingu ambayo yamekuwepo mazito kwa ujumla nchini mwetu, na matukio hayo yamesababishwa na vimbuga vyote viliopo Suheri barani Afrika ambavyo vimelegea kiasi, kwa hivyo vimesababisha mkana mvua kuenea katika maeneo mengi katikati barani Afrika. Ndio maana mkana mvua meja ukivulia nchi yetu yote kama inaonekanavyo kwenyewe. Hali ya hewa kesho asubuhi haitarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua katika maeneo mengi kama inaonekanavyo kwenyewe. Ilapo katika Kotido haitarajiwa kuwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua kwa udogo dogo. Lakini katika nyakati za alasiri kesho haitarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua kwa ujumla nchini mwetu katika maeneo mengi. Lakini kiwango cha joto tutatazama nyuzi 27 katika ukanda wa ziwa Victoria. Katika mashariki kiwango cha joto tutatazama nyuzi 28. Katika nyanda za juu kiwango cha joto tutatazama nyuzi 30 kwenyewe. Lakini katika milima ya Kabale kiwango cha joto tutatazama nyuzi 25. Zaidi hayo tumekuelezea hau haya ni maalum kwenye usafiri kwenye mito tofauti, na tunahusishwa na hali ya hewa kwa kwamba katika Lagos haitarajiwa kuwa mvua za ngurumo pamoja na radi na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 30 kwenyewe. Lakini Johannesburg vipindi vya jua kali na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 20 kwenyewe. Lakini katika Nairobi mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 25 kwenyewe. Kwa hiyo Ulaya chukua tahadhari ikiwa kwamba katika mji wa Moscow hali inatarajiwa kuwa mvua au mawingu kiasi pia na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 18 kwenyewe. Lakini New Delhi kwenyewe mvua za ngurumo pamoja na radi na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 35 kwenyewe. Dubai vipindi vya jua kali na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 35 kwenyewe. Lakini katika Amerika Kaskazini haitarajiwa kuwa na mvua za ngurumo pamoja na radi katika Havana. Lakini Washington vipindi vya jua kali na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 24 kama inaonekanavyo kwenyewe. Lakini Houston kiwango cha joto tutatazama nyuzi 31 na vipindi vya jua kali vinatarajiwa kwenyewe. Zaidi ya hayo tumekuelezea, unaweza ukajiunga nasi kwenye Atosho kupitia kwenye mtandao au namba zifuatazo zimevyotangazwa pale. Asante kwa usikilivu wako na tunakutakia angalizi uzuri kwa kipindi kinakufuata hapo kesho. Tena tuna la ziada. Mimi Otieno Vincent, usiku mwema.